Ndugu Janet Humphrey Mosha amepata kura 1. Ndugu Janet Mushi amepata kura 1. Ndugu Elizabeth Augustine Leka amepata kura 1. Ndugu Messi Brown Limo amepata kura 2. Ndugu Jessica Patrick Ngowi amepata kura 2. Ndugu Godness Kwayu amepata kura 2. Ndugu Rusma Obadia Ndosi amepata kura 7. Na hatimaye ndugu Agnes Mchau amepata kura 24. Ndugu wajumbe, haya ndiyo matokeo ya kazi mliyoifanya. Kwa hakika naendelea kuwasihi, endeleeni kutulia. Katika mazingira ya sasa, tumuombee huyo anayewakilisha mkoa wetu kwenda katika ngazi ya taifa, ili aende akatoe ushindani ambao hatima yake katika 10 bora awe miongoni mwao, ili mkoa wetu upate mwakilishi wa vijana kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya, nirudishe fursa kwa mwenyekiti ili atuongoze kumalizia kazi hii. Mwenyekiti, tafadhali.
CCM oyee! Wajumbe hoye! Ndugu msimamizi mkuu wa uchaguzi, katibu, viongozi meza kuu, wajumbe wa baraza, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Majina mengine yameshinda kusoma kutokana na mwandiko. Nimerukaruka.
Nipende kuwashukuru kwa muda wenu mliotenga.
Ni kweli majina mengine mageni.
Tumeanza salama mpaka sasa tunaenda kumaliza, lakini kikubwa, hizi ni kura za maoni, hatutafuti mshindi.
Eh.
Kuna vikao vitakaa, alafu mwisho wa siku vitapendekeza na tutapata jina moja ambalo litaenda kuwakilisha mtu mmoja kwenye ngazi ya taifa. Kwa hiyo niwaombe tu watulivu. Uchaguzi umefanyika kwa haki na kwa uhuru, hakuna malalamiko. Wagombea, niombe umoja wenu. Jina lolote litakalorudi, naomba tutie nguvu kubwa kumsapoti ili kwenye vile viti 6 vya Tanzania bara na yeye aweze kuwepo.
Sadikieli Mchau, niko mbele yenu kuomba mnipe ridhaa ya kuwa mbunge wa kundi la vijana kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Nimejipima, nimeona nina uwezo katika nafasi hii na nitasimamia yafuatayo. Kwanza kabisa, tutajikita katika swala la kuinua uchumi kwa vijana kuanzia ngazi ya kata, kijiji, wilaya mpaka mkoa na taifa, kwa kuhakikisha tunainua uchumi wa viwanda kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo kuanzia ngazi ya kata huko, kulingana na rasilimali zinazopatikana katika maeneo yetu, ili kuweza kutoa ajira mbalimbali kwa vijana wetu wa chama na hata wananchi. Lakini pili, mimi kama kiongozi wa Umoja wa Vijana, mjumbe wa baraza, nimeishi katika changamoto za jumuiya. Kwa hiyo nitajikita katika kuanzisha mfuko maalumu wa mbunge kwa ajili ya kusaidia jumuiya katika utekelezaji wa kazi mbalimbali za jumuiya. Mfuko huo tutaanzisha miradi mbalimbali ambapo fedha hizo zitawekwa humo na moja kwa moja zitakwenda kusaidia viongozi wetu katika jumuiya, kwa sababu nimeziishi changamoto hizo na zijua, tutawatatulia changamoto zao. Lakini pia tutaendesha warsha mbalimbali za kielimu, kisiasa na kijamii ili kuwaweka vijana pamoja, kujua changamoto zao, kuwapa elimu mbalimbali za kuwainua kiuchumi na hata kijamii. Niaminini viongozi, umri wangu ni sahihi miaka 30 kamili. Nimekomaa, ninastahili na nina uwezo wa kuwakilisha vijana wa Kilimanjaro na Watanzania nzima katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitawaangusha na hata Katika uchaguzi wa taifa nitakwenda kushinda. Naombeni mniamini, mnipe kura zenu za ndio. Asanteni sana.
CCM